الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبع منهجهم وسلك نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، leo tunaendelea bimashiati Allah Ta'ala katika silsila ya hadith tulizonazo, tukiwa tumekamilisha hadithi ya 29 katika dars au halqa ya Jumamosi iliyopita. Leo insha Allah Ta'ala tunaanza hadithi ya namba au nambari 30 iliyoko ndani ya kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi. Hadithi ya 30 anasema Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-hadithu 30 عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم أو رحمة بكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. Haya maneno ya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala katika 40. Tunarudia mara ya pili hadithi hiyo ya 30. Anasema Imam Nawawi an Abi Tha'laba al-Khushani radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. Haya yote ni maneno ya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Kama kawaida yetu tunaanza kufungua mabhath hii kwa kusoma au kusherehesha au kueleza sanadul hadith. Kwa hivyo al-mabhath al-awwal sanadul hadith wa darajatuhu, sanad ya hadithi hii na daraja ya hadithi hii. Hadha alhadith, tukinukulu maneno haya kutoka katika vitabu vya kielimu, hadha alhadith min riwayati Daud ibn Abi Hind an Makhul an Abi Tha'laba. Hiyo ndio sanad yake. Daud ibn Abi Hind ambaye anapokea hadithi hii kutoka kwa Makhul, Makhul mim kaf, Makhul ambaye anapokea hadithi hii kutoka kwa Abu Tha'laba al-Khushani. Rijalul hadith au rijalul isnad. Daud ibn Abi Hind thiqatun hafiz, daraja yake katika ilmu ya hadith au ilmu rijal ni thiqa na ni imam, mwanachuoni mkubwa huyo Daud ibn Abi Hind. Abu Hind ambaye ni babake, jina lake anaitwa Dinar. Kwa hiyo anaitwa Daud ibn Abi Hind na daraja yake ni thiqa, huwa thiqatun imam kama yaqulu al-Imam adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala wa kama yaqulu Ibn Hajar fi Taqrib at-Tahdhib. Huyu mwanachuoni ayuha al-ikhwa Ambaye amepokea hadithi hii kutoka kwa Makhul, atakuwa ni mwanafunzi wa Makhul. Wanazuoni wanasema kama vile Adh-Dhahabi anasema kana madhrab al-mathali fi al-ikhlas. Tunasoma katika hii ilmu ya isnad tunapata faida nzuri ya kusoma saira ya salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhi ajma'in. Sasa kama huyu Daud ibn Abi Hind alikuwa ni moja katika mifano inayofaa kuigwa katika mlango wa ikhlas. Wanasema wanazuoni, maneno haya yanayopokea Imam Dhahabi katika kitabu chake Siyar, anasema qala Ibn Adi ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake, anasema kana Daud yasumu au sama Daud 40 sana. Daud ibn Abi Hind huyu alifunga miaka 40, la ya'lamu bidhalika ahluhu, watu wake nyumbani hawajui kama amefunga. Kam sana? 40 sana yasum, siyam nafila, صوم ya sunna, ma fi ahad ya'lam annahu sa'im hatta zawjatahu fi albayt, paka mkewe pia nyumbani hajui kama Daud ibn Abi Hind saim, la tadri. طيب كيف كان يفعل ذلك؟ ها، في أحد يعلم؟ كان يخرج في الصباح بغدائه، asubuhi anatoka nyumbani amebeba chakula chake kwamba anakwenda kukila kule kazini anakokwenda. Kwa hivyo yatoka kwamba ana haraka, achukua chakula chake amekibeba, anakwenda kukila huko kazini. Akipita njiani anawakuta wale maskini na wale mafukara, fayuwazzi ta'ama ghadaa, kile chakula chake anakiganyiza, halafu anakaa katika hali ya saum. Wale nyumbani kule wanajua kwamba ametoka na chakula. Kwa hivyo Daud masam. Akirudi usiku anakuja kula iftari pamoja na watu wa nyumbani ambao kwao inakuwa ni asha. Anakuja anakula nao. Watu hawana habari. Kam sana? 40 sana. 40 sana. Hadha huwa al-ikhlas ayuha al-ikhwa. Hadha huwa al-ikhlas fi ibadati Allah azza wa jalla. Salaf salih walifika kiwango hicho na daraja hiyo ya ikhlas. Laysa hunak ahad hatta ahli albayt hawajui kwamba huyu bwana yuwafunga. Qimma fi al-ikhlas. Sio kama vile sisi leo pengine ukifunga watangaza, mwambia kila mtu mimi ninafunga, jamani mbona nasikia jua kali, unajua mimi jua likiwa kali na hii saum huwa mambo yanakuwa mazito kidogo. Sasa wale walioko pale wote wajue kwamba wewe umefunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Pamoja na kwamba saumu yenyewe ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ni ibada ya ikhlas. Daud ibn Abi Hind anapokea hadithi hii kutoka kwa Makhul. Makhul, mim kaf ha waw lam. Makhul. Makhul anasema Imam Dhahabi rahimahullah ta'ala, yukanna bi Abi Abdullah. Kunya yake alikuwa anaitwa Abu Abdullah, huyo Makhul. Kunya yake, kunya ile tamko ambalo laanza na abu au um. Fakana Makhul yusamma au yukanna bi Abi Abdullah. Anasema Imam Dhahabi, anaendelea kusema arsala an adadin min as-sahabati lam yudrikhum ka Ubay ibn Ka'b wa Thawban wa Abi Hurairah wa Tha'labah wa Abi Tha'labah al-Khushani. Haya maneno ya Imam Dhahabi napenda muyasikie kwa makini vizuri kwa sababu ni maneno muhimu. Anasema arsala an adadin min as-sahaba. Huyo Makhul ambaye atakuwa ni tabi'i kwa sababu anapokea hadithi hii kutoka kwa nani? Kwa Abu Tha'laba. Tha'laba amepokea hadithi kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Idhan man yakun Makhul? Yakun tabi'iyan. Huyo Makhul ambaye ni tabi'i, anasema Imam Dhahabi arsala an adadin min as-sahaba. Kuna hadithi nyingi ambazo amezipokea hadithi hizo kwa njia ya irsal kutoka kwa masahaba kadhaa wa kadhaa ambao lam yudrikhum, yeye hakuwakuta. Kwa hivyo upokezi wa hadithi kutoka kwa tabi'i, upokezi wa hadithi wa tabi'i kutoka kwa sahaba ambaye hakukutana naye katika lugha ya wanazuoni kama nilivyotumia Imam Dhahabi hapa, inaitwa hadith mursal, ambayo hiyo ni maana ya pili. Maana yenyewe hasa ya hadith mursal inavyojulikana fi ilmi alhadith ni nyingine. Maana ya hadith mursal ni hadithi ambayo anakuja tabi'i anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, Tabi'i. Mfano nani tabi'i? Hasan al-Basri, Sa'id ibn al-Musayyab, Ash-Sha'bi, huyo Makhul na wengineo. Sasa aje tabi'i aseme qala Rasulullah, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye hakumsikia kwa sababu yeye ni tabi'i. Baina yake na baina ya mtume kuna tabaka ya masahaba. Sasa atakuwa ameangusha tabaka nzima, akatoa hadithi kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam moja kwa moja. Hadithi hiyo inaitwa mursal. Inaitwa mursal, mursal tabi'i. Kwa sababu kuna marasil kila aina na vigawanyo mbalimbali. Kuna marasil sahaba na kuna marasil tabi'in. Hii ni mursal tabi'i. Kwa hivyo akija tabi'i akisema qala Rasulullah, hawezi kusema sami'tu. Atakuwa yasema urongo. Tamam? Hakuna tabi'i yasema sami'tu Rasulullah. Wanasema kawaida, wanasema qala Rasulullah. Kwa hivyo atakuwa ameangusha tabaka. Kuna tabaka moja ameitoa. Kwa hivyo hiyo hadithi inaitwa mursal. Sasa hiyo ni maana ya kwanza ambayo inatumika katika ilmu alhadith. Maana nyingine ya pili ya hadith mursal ni hadithi ambayo haikuunganika, imekatika, kama hadithi hii. Sasa hapa Imam Dhahabi anasema huyu sahaba, huyu tabi'i Makhul amepokea hadithi kutoka kwa baadhi ya masahaba ambao yeye hakuwakuta au hakuwasikia, hakukutana nao. Akapiga mifano. Wasikilizeni hao masahaba ambao wanawapigia mifano. Anasema ka Ubay ibn Ka'b, huyo wa kwanza, wa Thauban pili, wa Abi Huraira tatu, wa Abi Tha'laba al-Khushani. Hawa ni mifano ya masahaba ambao Makhul amepokea kutoka kwao lakini hakukutana nao ana kwa ana. Kwa hivyo ukiona hadithi inakuja katika sanad Makhul an Abi Huraira, ujue hadithi hiyo munqati', ambayo kwa lugha ya Imam Dhahabi amesema ni mursal. Tamam? Ukiona hadithi Makhul an man? Thauban, ujue ni munqati' lianna Makhulan lam yalqa Thauban. Ukiona hadithi Makhul an Ubay bin Ka'b, ujue ni munqati' kwa sababu Makhul hakukutana na Ubay bin Ka'b. Itakuwa amesikia hadithi hiyo kutoka kwa mtu mwingine hajulikani nani, akamuondoa akamweka nani? Akamweka Ubay bin Ka'b. Akafanya mukhtasar moja kwa moja, yani inaitwa kama vile bypass, akaruka moja kwa moja. Inaitwa mursal katika lugha au katika maana ya pili ya hadithi mursal. Kwa hivyo maana hasa ya hadithi mursal huwa alhadith alladhi yarwihi tabi'i marfu'an, hadithi ambayo tabi'i anaipokea ikiwa marfu' kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam, ambayo haiwezekani, lazima kuna tabaka atakuwa ameiacha. Maana ya pili ya hadithi mursal ambayo inatumika na baadhi ya ulama alhadith kama Imam Dhahabi, Imam Daraqutni, Imam Abu Zur'a na Ibn Abi Hatim na wengineo. Hawa ulama alhadith wanatumia maana ya mursal kwa maana nyingine ya pili, ambayo ni hadithi inayokuja ndani yake tabi'i anapokea kutoka kwa sahaba ambaye hakumsikia wala hakukutana naye. Nafikiri imeeleweka mpaka hapo. Sasa hapa tuna hii hadithi ambayo tulionayo, nafikiri mmesikia tumesema Makhul an Abi Tha'laba, na Imam Dhahabi anasema huyo Makhul amepokea kutoka kwa baadhi ya masahaba ambao hakukutana nao. Kwa maneno haya nataka muyashike, tutakuja kuyarudia baadaye sasa hivi tukija katika masala ya darajatul hadith. Tunaendelea kumchambua huyo Makhul. Halafu anasema wa huwa alimu wa ahli Sham. Huyo Makhul ni mwanachuoni wa ahli Sham. Qala Zuhri, anasema Imam Zuhri ambaye ni mmoja katika mabingwa wa ilmu ya hadith. Maneno haya vile vile Imam Dhahabi anataja katika kitabu chake cha Siyar. Anasema qala Zuhri, Imam Zuhri anasema al-ulama arba'a, wanazuoni ni wanne. Al-ulama arba'a, wanazuoni ni wanne. Sa'id ibn al-Musayyab bil Madina, wa Sha'bi bil Kufa, wal Hasan bil Basra, wa Makhul bil Sham. Yani nini maksudi yake al-ulama arba'a? Yani al-ulama al-mashhurun, wale wanazuoni walio mashhur ambao wamekuwa ni marji ya kielimu. Sio kwamba wanazuoni walikuwa ni wao peke yake, la, Madina kulikuwa na ghair Sa'id ibn Musayyab. Kwa hivyo anasema Imam Zuhri rahmatullahi ta'ala alayhi, al-ulama arba'a, wanazuoni walio mashuhuri ambao wanakuwa ni marejeo ya kielimu ni wanne. Madina ni Sa'id ibn Musayyab, Al-Kufa ni Imam Sha'bi, Basra ambayo vile vile iko ndani ya Iraq pamoja na Al-Kufa ni Al-Hasan Al-Basri, ndio maana anaitwa Al-Basri li'annahu min Al-Basra, na Makhul fi Sham. Kwa hivyo kila mmoja akawa na sehemu yake.
Sa'id ibn Musayyab bil Madina, Ash-Sha'bi bil Kufa, Al-Hasan bil Basra wa Makhul bil Sham. Anasema vile vile mwanachuoni al-Imam al-Ijli tabi'iyun thiqa. Hii ndio daraja yake. Kwa hivyo huyu Makhul pamoja na hiyo ilmu aliyokuwa nayo kwamba alikuwa ni alimu ahli Sham, vile vile alikuwa ni thiqa. Huyu ni Makhul tumemaliza. Wanasema wanazuoni mata sanata 12 wa 100 lilhijra, alikufa mwaka wa 112 min alhijra, 112 min alhijra. Makhul anapokea hadithi hii kutoka kwa Abu Tha'laba al-Khushani. Abu Tha'laba al-Khushani anasema Imam Dhahabi rahimahullah ta'ala, sahibu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika sahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kisha anasema wakhtulifa fi ismihi, wanazuoni wamekhtalifiana katika jina lake. Abu Tha'laba al-Khushani sio jina lake, hiyo ni kama kunya, jina la juu. Jina lake hasani nani? Wanazuoni wakhtalifiana. Faqila, ikasemekana jina lake ni Jurhum ibn Nashim, Jurhum ibn Nashim bil mim. Hiyo ni riwaya ya kwanza ambayo wameitaja kina Imam Ahmad bin Hanbal na wengineo. Waqil, na ikasemekana jina lake ni Jurthum bin Nashir birra. Kwa hivyo ya kwanza ni Jurhum bin Nashim, Nashim bil mim, na riwaya ya pili ni Jurthum bin Nashir birra. Hiyo ni jina lake. Wakana, na huyu sahaba Abu Tha'laba al-Khushani alikuwa min ahli bai'ati ar-Ridwan, alikuwa ni katika wale watu walioshuhudia bai'ati ar-Ridwan, watu waliosimama wakatoa bai'a kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam bai'a yao yadan biyadin fi bai'atin tusamma bai'at ar-Ridwan. Ma hiya bai'at ar-Ridwan? Naam ikhwan, ma hiya bai'at ar-Ridwan? Naam sheikh.
هي البيعة التي بايعها الرسول لصحابيه قبل عمرة القضاء.
Naam. ايوه، في عام الحديبية. هل مذكورة في القرآن أو لا؟
أيوة،
مذكورة في أي آية؟
لقد رضي الله.
أحسنت، أيوة أحسنت. ما اسمك يا شيخ؟ ما شاء الله، أحسنت. Bai'at Ridwan kama alivyotaja ndugu yetu hapa, kijana wetu mashallah, ni bai'a ambayo masahaba walimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa Hudaybiyah. Mwaka wa Hudaybiyah walipokuwa sahaba wanatoka Madina wanakwenda Maka kufanya umra. Madha yuridun? Yuridun al-umra, ma yuridun al-qital. Walipofika Hudaybiyah, Makuraish wakapata habari kwa Mtume alayhi salatu wasallam anakuja pamoja na masahaba kupigana vita. Ndio habari walioipata. Na Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa ashamtuma nani? Uthman bin Affan kwenda kuwaeleza kwamba sisi tumekuja kufanya umra, hatukuja kupigana na mtu. Tayeb. Ilipofika habari ile, Makuraish wakatuma na wao kikosi chao, wakaja paka Hudaybiyah. Kwa hivyo Mtume akasikizana nao akawaambia, sisi hatukuja kufanya kupigana wala hatukuja kwa vita, hatukuja kuleta aina yote ya vita, tumekuja kufanya umra, tufanye umra yetu turudi. Makuraish akawaambia hamufanyi umra. Sasa kabla mambo haya ya ile sulhul Hudaybiyah kupatikaniwa, ikawa kumetoka uvumi tayari bianna Uthman ibn Affan qutil. Ikawa imetoka ishaa, umetoka uvumi kwamba Uthman bin Affan yule aliyetumwa na Mtume alayhi salatu wasalam huko Maka aliuawa. Ashawawa Uthman bin Affan. Ndio habari zilizokuja kwa Mtume akiwa Hudaybiyah. Pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa ikabidi asimamishe kikosi cha vita. Kwa hivyo kile kikosi ambacho kimekuja kufanya umra ikabidi kitoe bai'a kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kupambana na watu wa Maka ili kupambana na wale waliomua au kwa sababu ya kumua Uthman bin Affan. Mtume alayhi salatu wasalam akachukua bai'a kwa masahaba. Hadhihi al-bai'a taqtadhi bi anna sahabata yuqatiluna Quraishan hatta al-maut. Bai'a ya kwamba masahaba watapigana na Mtume alayhi salam dhidi ya Makuraish, hakuna kuondoka, hakuna kukimbia mpaka kufa, hata shahada wote. Kwa hivyo wakasimama wote kumpa bai'a hiyo, bai'a kwamba nuqatil ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam hatta al-maut, hatta shahada, imma an-nasr au shahada, hakuna kurudi nyuma. Pamoja na kwamba sisi ni kidogo. Kam adaduhum? 1400 Au 1500, 1400, 1500 peke yake idadi yao. Lakini wote wakasimama kumpa bai'a Mtume alayhi salatu wasalam annahum sayuqatiluna Quraishan hatta al-maut. Ndio ikashuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Bai'a hii ilikuwa chini ya ule mti ambao Mwenyezi Mungu aliutaja katika sura hii, sura al-Fath, tahta ash-shajara fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta ash-shajara, haingii motoni yoyote ambaye alimpa Mtume alayhi salatu wasalam bai'a chini ya mti, bai'atu ridwan. Shahada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biridha, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, wote. Kwa hivyo huyu Abu Thalaba alikuwa ni mmoja wao wa hawa ambao walimpa Mtume alayhi salatu wasalam bai'a tahta ash-shajara, inaitwa bai'atu ridwan, ya kusimama na kupambana na Makuraish kwa sababu ya ile habari iliyokuja kwamba Uthman bin Affan qad qutil. Kisha ikajulikana kwamba habari ikawa sio hiyo, ndio wakasimama wakafanya sulhu pamoja na Makuraish kama kisa mnavyokijua mpaka mwisho. Huyu Abu Thalaba al-Khushani radhiyallahu anhu wa ardhah anasema Imam Adh-Dhahabi, mata sanata 75, alifariki mwaka wa 75 lilhijra, wa huwa sajidun yusalli fi jawfi al-layl, akiwa katika hali ya sujud anasali katika qiyamul layl. Ukiulizwa man huwa sahabi alladhi mata sajidan, aljawab Abu Thalaba al-Khushani radiyallahu anhu wa ardhah. Qabada Allah subhanahu wa ta'ala ruhahu wa huwa fi as-sujud. Ya laha min husni khatima, ya laha min husni khatima, alama min alamati husni al-khatima. Nas'al Allah azza wa jalla ayuha al-ahibba ayuha al-ikhwa al-kiram an yarzuqana wa iyyakum husna al-khitam, an yarzuqana wa iyyakum husna al-khitam ayuha al-ikhwa. Hakuna kama husn al-khitam. Ndio maana tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha daiman wa abadan, lianna al-ibra bimadha? Bilbidaya au binihaya? Ha? Bil khawatim. Ahsant, al-ibra bil khatima ya ikhwan. Wa inna ar-rajul la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta la yakun bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى لا يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. الله المستعان. أسأل الله عز وجل لنا ولكم السلامة والعافية. Mambo mazito ayuha alikhwa, ni jambo ambalo lau Muislamu atakuwa analifikiria saa zote litakuwa ni lenye kumkera akili yake, atakuwa hana raha saa zote, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likila mawazo ya salaf salih kwa wingi katika maisha yao. Kila anapokaa mmoja wao anakumbuka kaifa yamut, madha takun aqibatuhu, kaifa takunu khatimatuhu, khatima husna au ghair dhalik. Kwa hivyo hakuna kama husn khatima ayuha alikhwa. Mwanadamu anaweza kuishi vizuri katika ulimwengu huu, ya'mal al-ibadat wa ya'mal wa ya'mal wa ya'mal, lakin la yukhtam lahu bil husna wal iyad billah. Mambo mazito ayuha alikhwa. Kwa hivyo saa zote ikiwa tunakaa na saa zote umombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yarzuqaka husna al-khitam. Mwenyezi Mungu akupe husn khatima. Mwenyezi Mungu akupe husn khatima. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Huyu Abu Thalaba al-Khushani ayuha al-ikhwa mat kama yaqulu al-ulama ahlu al-hadith ahlu siyar, mata wa huwa sajid yusalli fi jawf al-layl tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Amelala moja kwa moja, ma qam fi salati al-layl. Qamat ja'at zawjatuhu Tuqidhu kama qala al-Imam adh-Dhahabi, mekuja mke wake muamsha, ya fulan ya fulan ya fulan, خلاص وين مات؟ مات الرجل وهو في السجود. رضي الله عنه وارضاه وعن الصحابه جميعا. Baada ya kutaja hii sira ya rijalul hadith, kabla tujamaliza mabhath hii ya darajatul hadith ayu alikhwa, kuna masala muhimu tunaiweka hapa ndani katikati, halafu tuende katika darajatul hadith. Masala ya asma mushabiha. Asma mushabiha maana yake kuna majina ambayo yamefanana. Huyu Abu Tha'laba al-Khushani ni sahabi min sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuna masahaba wengine ambao majina yao yamekuwa karibu na jina hili, na tunayataja kwa mnasaba muhimu. Naomba tusikize mnasaba huu kwa sababu ni faida nzuri kwa sote sisi, tunafaidika nayo faida hii. Baadhi ya masahaba yamekuja majina yao yakiwa yamefanana na jina la Thalaba au Abu Thalaba au Thalaba. Sahaba wa kwanza jina lake anaitwa Thalaba ibn Hatib au Thalaba ibn Abi Hatib al-Ansari. Kwa hivyo nakuta huyu jina lake naye linakuwa na jina Thalaba, ingawa hakuna Abu, ni Thalaba peke yake. Kwa hivyo anaitwa huyu sahabi anaitwa Thalaba ibn Hatib au ibn Abi Hatib al-Ansari. Huyu sahaba ayu al-ikhwa ni muhimu tumtaje na tueleze kwamba jina lake limefanana na jina la Abu Thalaba kwa sababu moja muhimu. Na sababu yenyewe ni kwamba huyu sahabi wanasema wanazuoni al-muftara alayhi, sahaba ambaye amesingiziwa urongo. Kaif? Nakuta wengi katika watu kwa sababu ya kwamba wanasoma baadhi ya vitabu wakakuta katika vile vitabu vya tafsir, maneno haya kwa wingi yako katika vitabu vya tafsir na vitabu vya siyar, wakakuta kuna kisa ambacho kimetajwa na wanazuoni wa tafsir na wanazuoni wa sira wanaozungumza sira za salaf na sahaba Rasulillah, wakataja ndani ya vitabu vyao hivyo kisa cha huyo sahabi anaitwa Thalaba ibn Hatib al-Ansari. Na baadhi ya wale wanaotoa mawaidha na baadhi ya walimu na baadhi ya mashekhe wanazungumza kisa hichi, na kisa chenyewe kinatolewa mara nyingi wakati unapokuja mnasaba fulani, na mnasaba wenyewe ni mnasaba wa Muislamu kutoa na kutokuwa bakhili. Anataja huyo sahaba anaitwa Thalaba ibn Hatib au ibn Abi Hatib al-Ansari. Kisa chenyewe kimekuja katika vitabu vya tafsir. Ukienda ukisoma katika kitabu cha Tafsir al-Quran al-Azim ya Ibn Kathir utakikuta ndani yake. Tafsir ya Ibn Jarir kiko kisa hichi kutokana na riwaya ya Abu Umama. Kisa chenyewe kwa ufupi ni kisa kirefu, pengine wakati hautoruhusu kuzungumza kisa chote kwa sababu maneno ni mengi juu ya hadithi hii. Ufupi kabisa kisa hichi ni kwamba huyu wanasema katika kisa hicho kwamba huyu sahabi alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, ud'u Allah an yarzuqani malan, niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niruzuku mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, waihaka ya Thalaba, ole wako ewe Thalaba, qalilun tashkur au qalilun tashkuru Allah fihi khairun min kathirin la tutiqu, kidogo ambacho utamshukuru Mwenyezi Mungu ndani yake bora kuliko nyingi ambayo hutoweza alafu kuibeba. Lakini Abu Thalaba ibn Hatib akasisitiza kwa Mtume kwamba amuombee Mwenyezi Mungu ampe mali. Na huko Mtume amwambia, wewe hutoweza, Mwenyezi Mungu akikupa mali utakuwa ni mambo mazito, hutoweza, afadhali ubakie katika hali hiyo hiyo unacho kidogo, lakini umuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umwabudu Mola wako aliyetukuka. Wanasema katika hicho kisa, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona kwamba Thalaba anasisitiza maombi hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akainua mikono akamwambia, Allahumma rzuq Thalaba malan kathiran, ewe Mola mpe Thalaba mali mingi. Thalaba akapata mali. Dua ya Mtume alayhi salatu wasallam, Thalaba akapata mali, akawa na mali ya mifugo, mbuzi. Akawa na mbuzi, akawalea wale mbuzi, akawaweka, mara mbuzi wakazidi. Walipozidi mbuzi sasa lile zizi la wale wanyama likawa ni dogo, halitoshi pale aliko, akaenda katika sehemu ambayo ni kubwa zaidi mbele ya Ya mji wa Madina. Hivyo hivyo wanyama wanaongezeka, wanyama wanaongezeka mpaka akatoka kidogo nje ya Madina. Ikawa anaanza kukosa zile swala. Swala za faridha kwanza kuchelewa chelewa, mara yuwasali baada ya watu washamaliza kuswali, mara hawai kabisa kuswali jamaa, mara swala ashaanza kuzikosa mpaka kawa yusali Ijumaa mpaka Ijumaa. Kisha ikenda ikenda mpaka Ijumaa yenyewe pia akaanza akawa amepoteza. Hana time ya kuswali Ijumaa kwa sababu ya kazi yake hiyo ya biashara na hiyo mifugo ya wanyama. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akawatuma wale sahaba zake wanaokwenda kupokea zile zaka ambazo zinaitwa sadaqat, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Sasa akamtuma akamwambia, nendeni kwa Thalaba, nendeni mkachukue zaka ya wanyama ambayo mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku Thalaba. Walipokuja wale sahaba, Thalaba akawaambia, ma hadhihi illa jizya, hii ni jizya tu ambayo ni yeye, yani Thalaba akaita ile zaka aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyoitisha Mtume alayhi salatu wasalam, ati Thalaba akaita kwamba hiyo ni jizya, ambayo jizya yenyewe ni tax, inaitwa jizya, kodi. Na kwa hivyo ikambidi aitoe, na huku amekasirika. Kisha wale jamaa walipoichukua ile, walipopeleka mtume kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wakamwambia yale maneno aliyoyasema, Mtume akakataa kuipokea ile sadaka yake na ile zaka yake, na ikabakia kwamba hakuipokea. Kisha ikashuka aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziko ndani ya sura At-Tauba, ambayo Mwenyezi Mungu anasema ndani yake, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi ايش bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna bima akhlafu ma wa'aduhu. Kwa hivyo kisa kimekwenda namna hiyo, ayu alikhwa, kama hivyo mlivyosikia. Mwisho haya maneno ni mambo ambayo ya kutisha, ni mambo ya hatari, kwamba sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam ambaye huyu ni Thalaba ibn Hatib akatiwa ndani ya unafiki na akaitwa kwamba ni mnafiki, na wakasema kwamba aya hizo zimeshuka juu ya huyu Thalaba na wenziwe, zimeshuka hasa juu ya Thalaba kama ilivyokuja katika sababu nuzul lilwahidi. Kwa hivyo wanazuoni wa hadith, ayu alikhwa, wanasema hadhihi qissatun batila, kisa hichi ni batil, wa hadha isnadun la yasih, na isnad ya maneno haya hayasih. Kwa hivyo haya ni marekebisho, ni correction ambayo Waislamu muhimu waijue katika fahamu zao wanapokuwa wanasoma vitabu, na huenda wakasikia maneno kama haya kutoka kwa watu mbalimbali, pengine wanaotoa mawaidha, pengine wanaotoa kisa, pengine ana mtu atoa khutba akasikia maneno kama haya yanasoma, na ukiyasikia jua maneno hayo si sahihi. Kwa nini si sahihi ayu alikhwa? Ha? Awalan, huyu ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radiyallahu lahum radiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hadha sahabi Thalaba ibn Hatib al-Ansari al-Badri. Ma maana al-Badri? Shahida Badran, alishuhudia vita vya Badr. Yuko sahaba aliyeshuhudia Badr akawa mnafiki? Ma fi ahad shahida Badran thumma nafaqa fi ad-din abada. Bal kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, wama yudrika la'alla Allah attala'a ala ahli Badr wa qala lahum i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Watu al-Badr wote wamesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laysa bainahum munafiq abadan. Na mambo mengine mengi wanayataja wanazuoni wa hadithi kuthubutisha kwamba kisa hichi qissatun wahiya batila dhaifa la tasih. Lakini maala asaf kiko ndani ya baadhi ya vitabu, mpaka ndani ya vitabu vya mashule, pengine baadhi ya vitabu vya madrasa, visa kama hivi vime wekwa huko ndani. Kwa hivyo ni juu ya Waislamu na hususan wale walimu wanaofanya kazi ya kusomesha wajue kwamba maneno haya si sahihi.
Asisomeshwe mtoto wa Kiislamu maneno kama haya kuwa mtume, sahaba wa mtume alayhi salatu wasalam aliyeshuhudia vita vya Badr, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema radiyallahu anhum wa radu anhu, alafu aje kuwa ni mnafiki. Wanafiki wanajulikana wa Madina, na zile aya zote ndani ya sura At-Tauba, wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, zote ni ala almunafiqin, hata moja haikushuka juu ya sahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sahaba mwingine wa pili ambaye anabeba jina Thalaba, anaitwa Thalaba ibn Abd al-Rahman al-Ansari. Wa kwanza ni Thalaba ibn Abi Hatib au Thalaba ibn Hatib al-Ansari al-Badri. Huyu wa pili ni Thalaba ibn Abd al-Rahman al-Ansari. Huyu vile vile ni sahabi muftara alayhi, vile vile ni sahaba mwingine ambaye amesingiziwa urongo. Sijui kwa nini watu wakosa urongo kusingizia isipokuwa masahaba ambao majina yao ni Thalaba peke yake, hawakuta watu wengine. Bas Thalaba ليش ما ادري. صحيح يا اخوان. الاول ثعلبة بن حاطب كما سمعتم. Huyu naye vile vile akatungiwa kisa kingine ambacho ni kisa ghair sahiha, kisa wahia batila la tasih, akasingiziwa naye vile vile. Wa alhadith kama jaa min riwayat Muhammad ibn al-Munkadir rawahu Abu Nu'aym fi al-Hilya, rawahu al-Hafiz Abu Nu'aym fi al-Hilya. Anasema katika hicho kisa kwamba kwa mukhtasar, vile vile nawapa maneno ni marefu, kisa kirefu, mukhtasar wake, huyu alikuwa ni kijana mdogo Thalaba ibn Abd al-Rahman al-Ansari, kijana mdogo, shabab dogo, kijana mwenyewe. Kana yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anamtumikia mtume alayhi wasallam. Siku moja alitoka pale alipokuwa yatembea Madina, famarra bibabin min diyari al-Madina, akapita katika moja katika milango ya majumba ya Madina. Faraa imra'atan taghtasil, akamkuta mwanamke yuoga. Faja'ala yanzuru ilaiha, akasimama akawa yamtizama, anamkodolea macho, yamwangalia yamwangalia yamwangalia. Ati huyo sahaba wa mtume alayhi salatu wasalam amfanya mambo hayo. طيب، لا نقول ايها الاخوه، لا نقول انهم معصومون، لا، هم غير معصومين يا اخوان، اليس كذلك؟ غير معصومين. Na kile kisa mnakijua katika Qur'ani tukufu ya sahaba ambaye aliteleza akaenda akambusu mwanamke, mnakijua kile kisa, wa hadha hadith sahih. Akambusu mwanamke, mwanamke amekuja nyumbani, amekuja kununua tende, kisha akamwambia kule huku ndani kuna sampuli zingine nzuri nzuri kuliko hizi ambazo ziko hapa nje. Mwanamke akaingia ndani, yule bwana akateleza, akapitikiwa, akambusu yule bibi, akambusu kule ndani. Kisha akakumbuka kwamba amefanya makosa, akakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia halaktu ya Rasulullah, mimi nimeangamia, nimefanya jambo gani? Mimi nimefanya hivi, mimi nimembusu. Akamwambia umefanyaje? Akamwambia qabaltu imraa. Akaona kwamba amefanya jambo kubwa kabisa katika uhai wa Mtume alayhi salatu wasallam. Kisha ikashuka aya. ايش ما هي الايه؟ Aqimi salata ha tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Mpaka huyo sahaba akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ali hadhi, hii yangu peke yake? Mtume akamwambia la, hii ya umma wote, yako wewe na umma wote. Sio maana yake kwamba nenda ukabusu halafu ufanye haya mambo mema itaondoa ile uliyofanya. La, sio hiyo maana yake. Maana yake ni kwamba haya mambo yanaondolewa, makosa haya yanaondolewa na hasanat. Muislamu anapofanya makosa kama haya, innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, mema yanafuta yale makosa ambayo Muislamu anayefanya. Ukitawadha unafuta yale madhambi na makosa yote yaliyofanywa na macho na mikono na mdomo na pua na kila kitu. Ukiswali as-salah baina kulli salatain, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi. Unatembea unakuja msikitini, kila hatua unapandishiwa daraja na unafutiwa madhambi. Wa hakadha kila ibada unayoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamhu as-sayyi'at. Tukirudi katika maneno haya, huyu sahabi Thalaba wanasema katika kisa hicho, alipokuwa yupita akamwona yule bibi waoga, kamtizama, thumma tadarak, alafu pale pale akazindukana kwamba amefanya makosa. Amesimama amtizama mwanamke wa watu yoga. Sijui ilikuwaje yule mwanamke akawa yoga, mlango uko wazi, naye ilikuwaje maana hiyo wapita ndio yoga, sasa yoga barabarani, sijui ilikuwa vipi, akamwona mwanamke yoga. Hata haya maneno sijui yaingia vipi kile namna gani katika akili. Almuhim, wakasema kwamba halafu akakumbuka pale pale kwamba amefanya makosa.
Madha faal? Akaogopa kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakimbia. Akakimbia kwenda wapi? Faharaba ila jibali almadina. Akaingia ndani ya yale majabali ya Madina kule ndani, akaenda akajitokomeza kule ndani kama yale majabali ya Uhud. Akaogopa, akaenda ndani huko akatokomea, akapotea huko ndani. Akawa sasa yuwa muomba Mwenyezi Mungu na yualia kabisa juu ya yale makosa aliyoyafanya. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya masiku mengi akamkuta yule sahaba wake huyu Thalaba bin Abdurrahman hayuko. Fa arsala Umar bin Khattab wa Salman al-Farisi, akamtuma Umar bin Khattab na Salman al-Farisi, akamwambia nendeni mkamtafute huyu Thalaba, mbona simuoni? Wakaenda jamaa wakapiga, wakaanza kuzunguka sasa wamtafuta fi turuq al-Madina wasikakiha, ndani ya zile njia za Madina, wakenda mpaka wakafika kule majabalini. Walipofika majabalini kule, farao ra'iyan min ru'ati al-ibil wal ghanam, wakamkuta mmoja katika wale wanaochunga wanyama, wale wanaochunga wanyama, walio na wanyama mbuzi na ngamia na wengineo. Wakamuuliza, kuna kijana mmoja mdogo yuko hivi yuko hivi yuko hivi, ushawahi kumuona? Yule bwana akasema, nyinyi isijekawa nyinyi mwazungumzia al-harib min jahannam, nyinyi isijekawa mwazungumzia mtu ambaye yeye akamuita al-haribu min jahannam, aliyekimbia jahannam. Wale jamaa wakashangaa, Umar bin Khattab na mwenzake Salman al-Farisi wakaanza kuangaliana, al-harib min jahannam, maneno gani sasa al-harib min jahannam? Inkoaje al-harib bi jahannam? Wale wakamueleza, yule bwana akawaeleza, al-harib bi jahannam, huyu bwana mimi kila nikimsikia na huyu muone yuko kule ndani, ndani ya majabali huko ndani yuko. Kwa hivyo saa zote yeye yataja kwamba amekimbia jahannam, amekimbia jahannam, na yuogopa kuja kukabiliana na Mtume alayhi salatu wasalam. Wakamwambia basi ndio huyo kijana wetu tutamtaka sisi. Akaenda akawapeleka, wakamuonesha, wakamuona yule kijana Thalaba, kijana mdogo. Wakamwambia haya twende, Mtume alayhi salatu wasalam yuwakuulizia. Akawauliza, wa hal alima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi amri, na mtume hivi ashajua yale mambo yangu? Kwa sababu yeye alikimbia kwa sababu mtume asije akateremsha wahi juu ya yale aliyoyafanya. Akasema basi ina maana wahi ushashuka na mtume ashajua yale mimi niliyofanya. Akasema ya waili, sasa mimi nishamalizika. Tena mtume amewatuma hasa, maana yake mimi ashajua sasa mimi ninafanya nini. Sasa ilikuwa kimbia jahannam, sasa sijui atakimbia nini. Kwa hivyo Umar bin Khattab akamwambia la na'lam, sisi hatujui mtume ajua mambo yako au hajui, yeye ametutuma tuje tukuchukue tukupeleke kwake. Wakampeleka kwa mtume alayhi salatu wasalam, wakamwambia, akawaomba kitu kimoja, akawaambia fa adkhilani alayhi wa huwa yusalli, nipelekeni kwa mtume akiwa yuwasali, msimpeleke kwa mtume ankaa niingie yuaniona ana kwa ana, siwezi kumkabili mtume ana kwa ana. Kwa hivyo twendeni kwa mtume yuwasali, mimi nikae pale akitoa salamu halafu ataniona. Jamaa wakamchukua wakaenda kwa mtume alayhi salatu wasalam, kawa yuwasali, wakamgoja kawa yuwasali, kisha wakaingia naye kwa mtume alayhi salatu wasalam. Mtume alipomwona akamwambia ma bika ya Thalaba, au ma ghiyabuka ya Thalaba, mbona umepotea, ulikuwa huonekani haya masiku yote ambayo ulikuwa sikuoni. Faqal, kisha akamuelezea yale aliyoyafanya. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia nisikujulishe juu ya maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyateremsha, yatafuta hayo mambo ambayo wewe umeyafanya. Akamsomea aya ya Qur'ani akasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Thalaba akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, dhambi a'zam min dhalik, mimi dhambi langu lakini kubwa kuliko hayo maneno uliyosoma. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia bal kalamullahi a'zam, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa zaidi kuliko hayo uliyofanya wewe. Almuhimu ikhwan, hichi ndio kisa ambacho wanakitaja ndani ya vitabu na baadhi ya mashekhe wanakitaja, yako ndani ya vitabu na baadhi ya mashekhe wanazungumza maneno haya vile vile. Maneno haya yanakuja mara nyingi katika mnasaba wa tauba, katika mnasaba wa tauba. Kwa hivyo utamsikia shekhe azungumza maneno ya tauba halafu anatia kisa hichi cha huyu Thalaba bin Abdurrahman. Na maneno haya ayuha alikhwa, sanad yake wanasema wanazuoni wa hadith, hadha isnadun la yasih. Vile vile sanad ya maneno haya haisihi kabisa, isnaduhu dha'ifun jidda, isnad ya maneno haya ni dhaif. Bali baadhi ya wanazuoni maneno haya wakaweka katika kifungu cha ahadith mawdhu'a, Hadithi ambazo ni maudhu za urongo amesingiziwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo napenda tuwe waangalifu juu ya haya maneno ambayo tumeyataja. Na tumetaja hawa masahaba wawili kwa mnasaba wa kwamba maneno yao au majina yao yamefanana na jina la Abi Thalaba, na kwa sababu visa hivi vinatolewa kwa wingi na vinakuwa mashuhuri, watu mara kwa mara wanavisikia visa hivi. Tumalize maneno yaliyoko katika mabhath al-awwal. Imebakia darajatul hadith. Darajatu al-hadith. Qala Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam al-Allama Ibn Rajab, mwanachuoni mkubwa huyo, mwanachuoni wa hadith na mwanachuoni wa usul na fiqh, anasema katika kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam, anasema hadha al-hadith, hadithi hii ambayo tumeisoma ipi ya 30, hadithi Abu Tha'lab al-Khushani, qal lahu illatan, ina illa mbili ndani yake. Kwa hivyo hii hadith ndani ya sanad yake ina illa mbili. Nani anaweza kuitoa illa ya kwanza kabla hatujasoma sanad, kabla hatujasoma darajatul hadith au kabla hatujanukulu maneno Ibn Rajab? Man yastanbit al-illa al-ula? Naam Ahmed. ايش؟ تعال تعال قريب ما اسمعك. ها؟ منقطع؟ وين الانقطاع؟ بين من ومن؟ ها؟ بين التابعي ما اسمه؟ نسيت؟ ها، nani mwingine atajaribu? Ahsante. Ma hiya al-illa al-ula? Illa ya kwanza ya hadithi hii. Nani anakumbuka haya maneno tuliyataja mwanzo? Hai. Naam, naam Abdullah, ايوه. Makhul na Thalaba, ahsant. Baina yao kuna inqita'. Ahsant. Haya maneno tumetoa katika mabhath ya kwanza kule tunazungumzia maneno ya Imam Dhahabi. Akasema kwamba Makhul lam yudrik Aba Thalaba. Ndio haya maneno ambayo Ibn Rajab hapa sasa anayakagua kielimu. Anasema ihdahuma, illa ya kwanza, ihdahuma, illa ya kwanza anna Makhul, kwamba huyo Makhul lam yasih lahu sama' min Abi Thalaba, haikusihi kwamba amemsikia Abu Thalaba. Hiyo ni illa ya kwanza. Wakadhalika qal, maneno haya vile vile yamesemwa na Abu Mushir ad-Dimishqi wal Hafidh Abu Nuaim. Kwa hivyo ametaja wanazuoni wawili wakubwa wa hadith ambao wanathubutisha maneno haya. Tamam, hadhihi al-illa al-ula anna Makhulan lam yasma' min man? Min Abi Thalaba, lam yudrikuhu, hakukutana naye. Kwa hivyo haikusihi kwamba Makhul amesikia maneno haya kutoka kwa Abu Thalaba. Anasema wakadhalika, na maneno haya vile vile yamesemwa, qal, amesema Abu Mushir ad-Dimishqi wal Hafidh Abu Nuaim. Hao wanazuoni wawili wa hadith wanatoa ushahidi wa maneno haya. Al-illa thaniya, illa ya pili, annahu ikhtulifa, kwamba hadithi hii wanazuoni wamekhtalifiana ndani yake baina waqfihi au baina raf'ihi wa waqfihi ala Abi Thalaba, kwamba wanazuoni wamekhtalifiana, je, hadithi hii ni maneno ya Abu Thalaba au ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam itakuwa ni hadith marfu', hadith marfu' rawahu Thalaba marfu'an ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Kama ni maneno ya Abu Thalaba mwenyewe itakuwa ni hadith ايش? Mawquf. Kwa hivyo wanazuoni hapa wakakhtalifiana, maneno haya ni mawquf, ni maneno ya Abu Thalaba yeye mwenyewe au ni maneno ambayo Abu Thalaba anayanukulu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni ila ya pili. Halafu anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, qala ad-Daraqutni, Ad-Daraqutni anasema wal ashbahu bisawab, na iliyo karibu zaidi na usawa, annahu marfu', kwamba maneno haya ni marfu', yani Abu Thalaba anayapokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tamam? Kwa nini tunamtaja Daraqutni? Kwa sababu Daraqutni ni moja katika wapokezi wa hadithi hii. Hadithi hii imepokewa na watu wawili, At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir na Daraqutni fi Sunan. Kwa hivyo tunanukulu maneno ya Daraqutni sababu Daraqutni ndio mjuzi zaidi wa hadithi hii, yeye ndiye aliyepokea. Ndio maana Ibn Rajab anasema qala Daraqutni, Daraqutni anasema Wal ashbahu bisawab, na iliyo karibu zaidi na usawa, annahu marfu', kwamba hadithi hii ni marfu'. Tamam ya ikhwan? Hai. Wa hadha alhadith, na hadithi hii haya sasa paka hapo maneno Ibn Rajab yamemalizika. Sasa tunaongeza maneno haya mengine ili daraja ya hadithi hii iwe wazi zaidi. Wa hadha alhadith, na hadithi hii, au afwan, ngoja tumalize kwanza maneno ambayo kuna sentensi mbili zimebakia za Ibn Rajab, tuzimalize halafu tuje katika maneno mengine. Waqad hasana ash-shaykh rahimahullah ta'ala hadha alhadith. Ibn Rajab anasema waqad hasana ash-shaykh rahimahullah hadha alhadith, na sheikh ameisahihisha, amesema kwamba hadithi hii daraja yake ni hasan. Sheikh, Mungu amrehemu. Sheikh gani anamkusudia Ibn Rajab? Anasema Ibn Rajab waqad hasana ash-shaykh rahimahullah hadha alhadith. Man yaqsud بالشيخ؟ ها ikhwan. Ha? Nani anamkusudia aliposema sheikh? Sheikh wake. Sheikh wake Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Sheikh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala. Man yaqsud sheikhu? Anasema Ibn Rajab waqad hasana shaykh rahimahullah hadha alhadith. Ha? Man? Haya, leo mko mbali kidogo. Mko mbali leo. Ha, Abdullah. Shafi'i. Shafi'i? La, si Shafi'i, yuko mbali sana. Yuko mbali Imam Shafi'i. Ibn Taymiyyah? La. الشيخ aliyemkusudia hapa ayu alikhwa ni Imam an-Nawawi. Tumemtaja kule juu. Sababu baada ya hadith madha qala an-Nawawi? Qala hadith hasan. Nakumbuka ikhwan au mshasahau? Baada tuposoma hadith tukimaliza tukasema qala an-Nawawi hadithun hasanun rawahu ad-Daraqutni wa ghayruhu. Tamam? Ndio maana Ibn Rajab hapa sasa anasema qad hasana ash-shaykh hadha, anamkusudia huyo Imam Nawawi kwamba kule huko Imam Nawawi huyu tule naye amesema kwamba hadithi hii ni hasan. Tamam? Halafu anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala waqad hasanahu qablahu, na kabla Imam Nawawi tayari amesema kwamba hadithi hii ni hasan al-Hafidh Abu Bakr as-Sam'ani. Huyu mwanachuoni al-Hafidh anaitwa Abu Bakr as-Sam'ani fi Amali, katika kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Amali, Amali as-Sam'ani, kinajulikana kitabu cha hadithi, fi Amali au Amali as-Sam'ani. Ndio hayo maneno ambayo anasema Imam Ibn Rajab rahimahullah ta'ala. Mpaka hapa tunamaliza maneno ya Ibn Rajab. Kwa hivyo mpaka hapa maneno ya Ibn Rajab inaonekana kwamba ameelemea kwamba hadithi hii ni hasan. Ndio maana akanukulu maneno ya Imam Nawawi akasema qad hasana shaykh hadha alhadith rahimahullah ta'ala wa hasanahu qablahu al-Hafidh Abu Bakr as-Sam'ani fi Amali. Maneno Ibn Rajab yamemalizika. Sasa tunaongeza maneno mengine muhimu. Wa sahahahu aidan, na hadithi hii amesahihisha wanazuoni wafuatao. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya amesahihisha hadithi hii, amesema kwamba hadithi hii ni sahih. Fi ayi masdar, fi ayi marji', fi I'lam al-Muwaqqi'in. Ukirudi katika I'lam al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya Ibn Qayyim, tara anna Ibn al-Qayyim rahimahullah sahaha hadha al-hadith, wa sahahahu aidan Ibn Kathir al-Allama al-Mufassir Ibn Kathir vile vile amesahihisha hadithi hii, qala hadithun sahih. Fi ayi marji', kitabu gani? Nani anaweza kuleta kitabu chake kinajulikana? La, laysa al-bidaya. Kinajulikana zaidi kuliko bidaya. Tafsir al-Quran al-Azim. Katika tafsir al-Quran al-Azim Ibn Kathir vile vile amesahihisha hadithi hii. Na hadithi hii vile vile amesahihisha mwanachuoni wa mwisho wa tatu Al-Hafidh Al-Haytami bita, wako wawili, Haythami wal-Haytami, Al-Haytami Al-Makki, katika kitabu chake kinaitwa Az-Zawajir. Hawa wanazuoni wote wamesema kwamba hadithi hii ni sahihi. Haya, hapo tumemaliza hawa wanazuoni wa kale. Tuje katika wanazuoni min al-mu'asirin. Min al-mu'asirin الشيخ العلامة المحدث الألباني رحمه الله تعالى. الألباني قال هذا الحديث حسن لغيره. حسن لغيره. Kwa nini hasan لغيره؟ Kwa sababu ya shahid. Kuna shawahid kadha wa kadha zikapambana na hadithi hii ikaipa nguvu ikawa hasan li ghairi, kwa sababu asli ya hadith hasan li ghairi annahu dhaif, thumma ina yartaqi, inapanda daraja kutoka dhaif inakuwa hasan li ghairi kwa sababu imepatikaniwa shawahid. Maneno haya ameyasema Imam Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kwamba hadithi hii ni hasan li ghairi katika kitabu chake Sharh At-Tahawiyya, Sharh Al-Aqida At-Tahawiyya. Sheikh Al-Albani kitabu hichi amekifanyia tahqiq. Katika tahqiq ya Albani ya kitabu cha Sharh Aqida At-Tahawiyya akatoa daraja ya hadithi hii kwamba ni hasan li ghairi. Halafu Imam Al-Albani au Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala tarajaa an hadha al-hukm, halafu akaghairi hukumu yake hii, faqal hadith dhaif. Kwa hivyo ikabadilika hukumu ya Sheikh Al-Albani ala hadha al-hadith. Kwa hivyo imetoka kwenye hasan li ghairi fa asbaha ايش? Asbaha hadithan dhaifan. Kwa hivyo kirudi katika hukumu ya mwisho ya Sheikh Al-Albani ya hadithi hii kama ilivyo katika kitabu chake kinaitwa Ghayatul Maram fi takhrij ahadith al-halal wal haram, ndipo katika hadithi kitabu hicho akasema hadha hadithun munqati'. Akasema hadith munqati' madha yakun? Dhaif. صح ولا لا؟ ضعيف. Idhan hii ndio daraja ya hii hadith ayuha alikhwa. Kwa hivyo mshawasikia wale wanazuoni ambao wamesema hadithi hii ni sahih, na mmewasikia wale wanazuoni waliosema hadithi hii ni hasan, na mmewasikia wale wanazuoni wamesema hadithi hii ni munqati' dhaif. Wallahu a'lamu bisawab. Tumemaliza maneno mabhath ya kwanza inayohusiana na darajatul hadith. Sijui kama wakati umefika wa adhan. Naam. Tuje katika mabhath ya pili inayohusiana na hadithi hii. Na mabhath ya pili ni aqsamul ahkam, vigawanyo vya hukumu. Ndani ya hadithi hii Mtume alayhi salatu wasalam amegawanya ahkam katika vigawanyo mbalimbali. Anasema mwanachuoni Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, hadithu Abi Thalaba, ndani ya hadithi hii Abu Thalaba qasama fihi al-ahkam ila arba'ati aqsam. Mtume alayhi salatu wasalam amegawanya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu nne au katika vigawanyo vinne. Mtume alayhi salatu wasalam amegawanya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vigawanyo vinne ndani ya hadithi hii ya Abu Thalaba. Akavitaja vigawanyo hivyo vinne: al-fara'id wal maharim wal hudud wal maskutu anhu. Hivi ni vigawanyo vinne vya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi katika hadithi inasema inna Allaha faradha fara'id fala tudayyi'uha, Mwenyezi Mungu amefaradhisha mambo ya faradhi, msiyapoteze mambo hayo ya faradhi. Sala, zaka, siyam, hajj, hizi zote ni faradhi Mwenyezi Mungu amezifaradhisha. La tudayyi'u hadhihi faraid, usipoteze mambo ya faradhi, usipoteze sala, wala usipoteze zaka, wala usipoteze saum, wala usipoteze hajj. Hadhi faraid la tudayyi'uha, msipoteze. Wa hadda hududan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameweka mipaka, fala ta'taduha, musivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka. Wa harrama ashya, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameharamisha mambo, vitu ameviharamisha, fala tantahikuha, musifanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Wasakata an ashya, na Mwenyezi Mungu amenyamaza na kutotaja baadhi ya hukumu ya mambo, fala rahmatan lakum, kwa sababu ya kuwaoneni huruma, ghaira nisyanin, bila ya kusahau. Fala tabhathu anha, musije wala musianze kuyatafuta yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapeni hukumu yake ni nini. Kwa hivyo anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika hadithi hii kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amezigawanya hukumu zake katika vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza kinaitwa faraidh, mambo ya faridha. Kigawanyo cha pili katika hukumu zake kinaitwa hudud, mipaka. Kigawanyo cha tatu kinaitwa maharim, mambo yaliyoharamishwa. Kigawanyo cha nne kinaitwa almaskutu anhu, yale mambo ambayo sheria imenyamaza, haikusema sheria ni faradhi au ni haram, haikusema. Hivi ni vigawanyo vinne katika hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anasema Imam au Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, anasema qala Al-Hafidh Abu Bakr As-Sam'ani. Sasa anaanza kunukulu maneno ya mwanachuoni aliyoko kabla yake mkubwa, mwanachuoni mkubwa huyo wa hadith wa kiilmu, anaitwa Al-Hafidh Abu Bakr As-Sam'ani, tushawahi kumtaja hapa nyuma katika darasa ya leo. Ananukulu maneno yake, Anasema hadha alhadith, huyu sasa haya maneno ni ya nani? Maneno ya Abu Bakar as-Sam'ani. Anasema hadha alhadith, hadithi hii aslun kabirun min usul ad-din, ni asli kubwa na ni msingi mkubwa kati ya yale kati ya misingi ya dini. Hadithi hii ni asli na ni msingi mkubwa kati ya misingi ya dini ya Uislamu. Man amila bihi, yule atakayetekeleza hadithi hii, faqad haza thawab, basi mwanadamu huyo au muislamu huyo atakuwa amepata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amina min al-iqab, na atakuwa amesalimika na adhabu na iqab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule atakayetekeleza hadithi hii kisawa sawa, atakayetekeleza hadithi hii kikamilifu, basi huyo muislamu sampuli hiyo au muislamu atakayetekeleza mambo haya, faqad haza athawab, atakuwa amefaulu na thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amina min al-iqab, na atakuwa amejiweka mbali na amesalimika na iqab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna man adda al-fara'id, kwa sababu yule ambaye anatekeleza mambo ya faradhi, wa ijtanaba al-maharim, na akajiweka mbali na mambo ya haram, wa waqafa 'inda al-hudud, na akasimama katika ile mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana mipaka yake, kama ilivyo katika ile hadithi ya Nu'man ibn Bashir, wa huwa hadithun sahih rawahu al-Bukhari. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir yasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun au bainahuma umurun mushabbahat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waqa'a fi shubuhat faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi al-haram karra'i yar'a al-ghanama hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi ايش maharimuhu ala wa inna hima Allahi. Kwa Mwenyezi Mungu ana mipaka. Ndio haya maneno anayosema Abu Bakar as-Sam'ani rahimahullah ta'ala, anasema faman adda al-fara'id wajtanaba al-maharim wa waqafa 'inda wajtanaba al-maharim wa waqafa 'inda al-hudud wa taraka amma ghaba anhu, halafu akawacha yale mambo ambayo ni ya ghaib, hayajui, akawachana nayo. Hawa hajishughulishi na kutafuta tafuta yale mambo ya ghaib. Yakoje mambo ya ghaib? Maadamu aya zimekuja na maadamu nusus zimekuja ishakwambia kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, aya za Mwenyezi Mungu hazina shaka ndani yake, hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam zikithubutu kuwa ni sahih, iwe ni mutawatir iwe ni ahad, taqumu biha alhujja, hujja ya Mwenyezi Mungu inasimama, lazima usadiki. Hakuna mambo ya kutumia akili, hakuna mambo ya kutumia akili, ni mambo ya ghaib, ni mambo ya kuamini. Kwa hivyo lazima usadikishe ma ghaba an, usijisumbue na kutafuta mambo haya inakuwa vipi. Leo anakuja Muislamu kwa mfano anakuambia hii adhabu ya kaburi inakuwaje? Inakuwa vipi adhabu ya kaburi? Na yule mtu ashakufa. Au unaambiwa, anakuambia tuambiwa katika sunna na katika hadithi kwamba wale watu wakishamzika pale pale wanakuja wale malaika wawili wanamketisha. Akwambia yule sasa atakaa vipi na yeye alikuwa amelala amfunikwa na ubao, atakaaje? Atakaa vipi? Na atasikiaje na masikio yake yantiwa pamba? Sasa tumia akili ndogo alionayo, ataka kufahamu mambo ya ghaib. Ataka kufahamu mambo ya ghaib, mambo makubwa ya ghaib. Huwezi kuelewa wewe mambo ya ghaib yako namna gani. Wewe kama Muislamu, kama unaamini, kama unaisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia katika sura ya kwanza ukurasa wa pili wa Qur'an. Ukifungua Qur'an ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili sura gani Sheikh? Suratul Baqara, ukurasa wa pili wa msahafu. Mwenyezi Mungu anasema katika ukurasa wa pili wa msahafu, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Sifa ya kwanza ya watu muttaqin, yu'minuna bilghaib. Sifa ya kwanza kabla iqama salah, alladhina yu'minuna bilghaib, halafu ndio wayuqimuna. Kama wasimamisha swala wewe hujaamini ghaib, swala yako haina maana, unapoteza wakati wako. Alladhina yu'minuna bilghaib ni mambo ya ghaib mengi kabisa Lazima uyasadiki na lazima uyaamini. Kama wewe unasema kwamba mimi ni Muislamu, amantu billah wa amantu bi rasulillah. Mambo ya ghaib. Mtume anakuambia kuna adhabu al-qabr, Mtume anakuambia kuna qiyama, Mtume anakuambia kuna sirat, njia barabara itatandikwa juu ya moto wa jahannam. Upana wake uko namna gani? Upana wake ni ncha ya upanga. Sasa wewe ukae utumie akili yako, ncha ya upanga utaipita vipi kwenye ncha ya upanga? Utapata majibu? Huwezi kupata majibu. Haya, ghaibi inakwambia يوم القيامه watu watapewa vitabu vyao wasome. Mwenyezi Mungu akwambia iqra kitabak. Mtu leo hajakwambia je kama mimi sio mtu alikuwa hajui kusoma wala kuandika, atasomaje kitabu chake? Mambo ya ghaib. Yote haya ni mambo ya ghaib. Mwenyezi Mungu anajua siku ya kiyama itakuwa namna gani. Yule asiyejua kusoma atasoma, ambaye ni kipofu atasoma. Maana mwingine atakuja kwamba kuna wengine atafufuliwa vipofu, kitabu chake atasoma vipi? Mwenyezi Mungu ajua atasoma vipi kitabu chake. Wewe usiulize mambo ambayo akili yako haiwezi kufahamu wala haiwezi kujua. Usiulize mambo kama hayo, utakwenda kwenye ukafiri. Kule walikokwenda wale walioshika elimu ya nini? Elimu ya falsafa, wakaingia katika ukafiri. Anasema Imam Al-Hafidh Abu Bakr Al-Baqillani, anasema lianna man adda al-fara'id wa taraka al-maharib wa waqafa 'inda al-hudud wa taraka 'amma ghaba anhu, wa taraka al-bahtha 'amma ghaba anhu, na akawacha kutafuta yale mambo ambayo ni ya ghaib hayajui. Mtu mwanadamu anayefanya mambo hayo manne, faqad istawfa aqsam al-fadli wa awfa huquq ad-din. Mwanadamu anayefanya mambo hayo manne, tayari mwanadamu huyo ameyakusanya vigawanyo vyote vya fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametimiza haki zote za dini. Lianna aqsam ad-din la takhruju an hadhihi al-anwa' al-madhkura fi al-hadith, kwa sababu vigawanyo vya dini vyote havitoki katika vigawanyo hivi vinne ambavyo amevitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni mabhath ya pili ayu al-ikhwa. Mabhath ya tatu tunamaliza nayo hadithi. Hadithi ya leo hii walillahi alhamd haina mambo mengi marefu sana, kwa hivyo tunamaliza hadithi hii ili inshallah biidhnillah taala katika jalsa itakayokuja tutaanza hadithi nyingine inayofuata ya 31. Hadithi ya 30 ya afwan mabhath ya tatu ni kauli yake Mtume alayhi salatu wasalam, wasakata an ashya, wasakata an ashya rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tasalu anha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya mambo ambayo ameyanyamazia, hakusema ni halali wala ni haram, ni kwa sababu ya rahma kwa wanadamu. Kwa hivyo msianze kuyapekua wala msianze kuyatafiti wala msianze kuyachakura chakura, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakusahau kwamba hukumu hiyo iko. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wama kana rabbuka nasiya. Na Musa alayhi salam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika ulimi wa Musa alayhi salam katika Qur'ani fi surati Taha, qala ilmuha fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasahau. Maneno haya ya mwisho ayu alikhwa, pana ndani yake vile vile mabhath ya kielimu muhimu. Wanasema wanazuoni wa ilmu ya sharhi ya hadithi hizi za 40, akiwemo mmoja wao mathalan ala sabili mithal الشيخ معاصر الشيخ صالح ابن عبد العزيز آل الشيخ katika kitabu chake Sharh al-40 Nawawiyya, anasema qawluhu wasakata an ashya, anasema yani anna Allah sakat, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinyamaza. Wa hadha sukut, na huko kunyamaza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laisa sukut alladhi yuqabilu al-kalam, kunyamaza huku kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kule kunyamaza ambako kuna kabiliana na kuzungumza. Kwa hivyo ukisema kwamba sakata ai anna Allah sakat, Mwenyezi Mungu amenyamaza, sio makusudio yake katika mlango wa aqida, sio makusudio yake kwamba Mwenyezi Mungu amenyamaza akawa hazungumzi, sio hiyo makusudi yake. Anasema huyu mwanachuoni, laisa Almaqsud, makusudi yake, laysa huwa sukutu alladhi yuqabilu alkalam, sio kunyamaza ambako kuna kabiliana na kunyamaza. Kuna maneno mawili, fulani yatakallam wa fulani yaskut, sio kusukuti hiyo. Anasema inma huwa sukutun alladhi yuqabilu idhhar alhukm, ni sukut, kunyamaza ambapo kuna kukabiliana na kule kudhihirisha hukumu. Fa idha qulna, tukisema maneno haya ni maneno muhimu ya ikhwan, maneno ya aqida ni muhimu ya kielimu. Anasema tukisema katika aqida anna Allah sakata ani tahrim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenyamaza juu ya tahrim, bimaana maana yake ni kwamba lam yuharrim, hakuharamisha. Wa ala hadha, na tukifahamu maneno haya, ghalata man qala, tutajua kwamba amekosa yule anayesema anna Allah anna bihadhihi alkalima, anna hadhihi alkalima, ya kwamba neno hili, tamko hili la Mtume alayhi salatu wasalam, wasakata an ashya, tutajua kwamba anayesema anna hadhihi alkalima yustadallu biha ala sifati sukuti Allah azza wa jalla, tunajua kwa tamko hili kwamba yule anayesema kwamba tamko hili ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya kunyamaza ni maneno ya makosa. Si kama maneno ya kwanza ikhwan, maneno ya aqida. Anasema yule atakayekuja kusema kwamba tamko hili la Mtume alayhi salatu wasalam aliposema kwamba sakata an ashya, Mwenyezi Mungu amenyamazia juu ya mambo fulani, anayekuja kusema kwamba Mwenyezi Mungu anasifika na sifa ya kunyamaza, maneno yake ni makosa, si sawa, kwa sababu sio makusudi yake kwamba Mwenyezi Mungu anasifika na sifa ya kunyamaza. Anasema li anna as-sukuta qisman, kwa sababu kunyamaza ni aina mbili. Sukut alladhi yuqabilu al-kalam, kunyamaza ambapo kunaelekea au iliyokabiliana na kuzungumza. Wa hadha la yusafu Allahu bih, na tamko hilo au sifa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasifiki nayo. Hatuwezi kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala annahu yaskut, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kunyamaza, yuanyamaza. Mwenyezi Mungu hasifiki na sifa sampli hiyo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusaf, anasifiwa bi annahu mutakallim, kwamba yeye ni mwenye kuzungumza. Yatakallamu ma yasha, anazungumza anachotaka kukizungumza, mata yasha, wakati anapotaka kukizungumza, kaifa yasha, namna anavyotaka kuzungumza. Lakini hasifiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa ya kunyamaza. Wasukutu thani huwa sukutu an idhhari al-hukmi au al-khabar, ni kunyamaza na kutotoa hukumu au kutotoa habari. Na hii ya pili ndio kiwango, ndio kigawanyo ambacho anakusudia Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii. Mtume anakusudia kwamba Mwenyezi Mungu amenyamaza na kutotoa hukumu, sio kwamba amenyamaza na kutozungumza. Kwa hivyo maneno haya ilikuwa ni muhimu yawe wazi katika mlango wa aqida, asije mtu akasahau au labda akafahamu kimakosa makusudio haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu anamaliza maneno yake huyu mwanachuoni, anasema wa idha taqarrara dhalik, jambo hilo likishakuwa wazi na likishakaa ndani ya fahamu zetu, yataqarrar, inakaririwa vile vile anna almaskut anhu, kwamba yale yaliyonyamaziwa katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala anwa, imegawanyika vigawanyo vitatu. Vigawanyo hivi vifuatavyo ambavyo ni vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, ayuha alikhwa, wanasema almaskutu anhu au ma sakata anhu ash-shar', ni yale mambo ambayo yamenyamazwa katika sheria. Sheria haikuja kusema hii ni halal au hii ni haram au hii ni wajib, hii ni faridha au hii ni haram, haikusema sheria. Tamam, lakinaha dakhilatun fi dalalat an-nass, lakini hayo ambayo sheria haikusema ni faradhi au si faradhi, ni haram au si haram, lakini inaingia katika dalalat an-nass, inaingia katika yale mambo ambayo yanatolewa dalili na nas. Kwa mfano anasema kal umum au kal umumat, kama zile kale mambo ya umum au kal mafhum au yale mambo ya mafhum. Hii ni ilmu ya usuli ya ikhwan, pengine itachukua wakati mrefu kuyafafanua, lakini kwa ufupi kabisa anakusudia kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayakutajwa waziwazi, lakini yanaeleweka mambo hayo kutokamana na umumu nas na kutokamana na mafhumu nas, kutokamana na mafhum an-nas. Nikupe mfano.
Moja peke yake. Mathalan leo aweza kuja mtu akasema, nyinyi mnasema hii sigara ni haram. Sigara ni haram. Nionyeshe iko wapi sigara ni haramu? Mwenyezi Mungu amesema sigara haramu kwenye Qur'ani, na sigara Mwenyezi Mungu amesema ni haramu katika hadithi. Iko wapi kwenye hadithi Mtume ameharamisha dukhan? Ad-dukhan muharram iwapi? Hakuna. Ad-dukhan muharram fil aya? Hakuna. Sasa yeye aje ashike aya hadithi hii kwamba ni hoja kwake. Aseme hadithi inasema ma sakata anhu, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyanyamazia, kwa hivyo hayo mambo hayo hayana hukumu ya haram wala ni halal. Inaruhusiwa, Muislamu anaweza kuyafanya. Wala tunaambiwa tusiyatafute. Kwa hivyo sije mtu akaanza kutafuta tafuta nini hukumu ya sigara, nini hukumu ya sigara. Mtume ashasema msiyatafute, fala tabhathu anha. Hoja hiyo inasimama au haisimami? Maneno haya yako sawa? Ha? Sahih? غير صحيح. لماذا غير صحيح يا اخوان؟ Kwa sababu uharamu wa sigara umekuja kutokamana na dalalat an-nas. Dalalat an-nas. Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio encyclopedia. Si encyclopedia. Mnajua encyclopedia? Encyclopedia kama vile Wikipedia. Wale vijana hao wanaofanya fanya mambo ya internet wanajua Wikipedia nini. Wikipedia kila unachokwenda kuandika katika internet utakikuta kwenye Wikipedia. Kila kitu. Kwa sababu Wikipedia ni encyclopedia. Na encyclopedia ni kitabu ambacho kinabeba kila kitu ndani yake. Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio encyclopedia. Qur'an ya Mwenyezi Mungu ni hudan, ni muongozo, inakupa mwongozo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa aya, dalil moja ambayo inakusanya mambo yote atakayofanya mwanadamu mpaka kiyama saa. Mtume alayhi salatu wasalam vile vile hakuja na encyclopedia, akatupa mwongozo na akatupa qawaid 1 2 3 4. Mambo haya sisi tunayachukua kwamba ni mwongozo, tukiyafanya jambo fulani itakuwa ni halal na jambo fulani ni haram. Leo Mtume alayhi salatu wasalam anasema la darara wala dhirar, haifai muislamu kujidhuru wala kumdhuru mwenziwe. Nani anayekhtalifiana na mwenziwe leo kwamba sigara zinadhuru? Yadhur au ma yadhur ad-dukhan? Yadhur. Anayesema kwamba sigara haidhuru ana wazimu. Ana wazimu kabisa. Moja kwa moja, hadha majnun. Majnun. Bali hata mwendazimu pia yasema kwamba sigara zadhuru. Kwa hivyo huyo sijui atakuwa kwenye grupu gani. Yule anayevuta sigara pia mwenyewe yajua kwamba sigara zadhuru. Sasa ikiwa sigara zadhuru na dalalatu nas ishatuambia umum, la dharara wala dhirar, wewe unangoja tena hadithi ije ikwambie sigara ni haram? Unangoja hadithi ije ikwambie mirungi ni haram? Ma yumkin. Ma yumkin abadan. Kwa hivyo ndio maana anasema huyu mwanachuoni, anasema mambo kama hayo ambayo hayakutajwa ndani ya sheria, usije ukasema haya mambo sheria imenyamaza, hayakutaja. Kwa hivyo haya yanaingia katika grupu ya almaskut an, yale mambo yaliyonyamaziwa na sheria. Usije ukasema maneno hayo, hiyo ni ghalat, makosa, kwa sababu haya mambo yanaingia katika dalalat an-nas. Dalalat an-nas kuna umum, kuna mafhum, kuna mambo mengine mengi ndani yake. Kwa hivyo haya mambo ambayo tumependa yawe wazi ili tupate kufahamu maneno haya. Naona wakati umekwenda mbali, lakini nafikiri yamekuwa wazi kwa maneno haya ambayo tumetanguliza. As'alullah azza wa jalla an yaj'alana wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.